Hayo ya kijiri ikiwa ni siku ya nane ya mgomo wa wahadhiri, sehemu moja wanafunzi katika vyuo imejitokeza na kudai kudhulumiwa na usimamizi wa vyuo. Kundi hili la wanafunzi ambao wanaojifadhili karo wenyewe, yani parallel students, ambao sasa wanatishia kuandamana juma lijalo iwapo wahadhiri hawatoendelea kuwafunza. Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
Isaac Maloi, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Nairobi, mwanafunzi anayejifadhili yani parallel student kimombo, akisomea criminal na criminal justice, lakini haki haioni hata baada ya kujilipia shilingi 69,000. Yupo tu akiziangalia fedha zake zikizama maji.
Mwezi ikiisha wanalipa pesa yao, na hiyo pesa ni pesa yetu yenye tumelipa sisi. Sisi hatujafunzwa.
Maloi anadai anahujumiwa.
Wao wanalipa 19,000 per year na sisi tunalipa per semester about average of 65,000. Inalipa the day to day studies like lectures yenye nina attend, ninalipa huyo lecturer.
Chuo kikuu cha Nairobi ndicho kilichokuwa cha kwanza kuanza mpango huu wa kuwasajili wanafunzi wa parallel mwaka 1998, kisha kufuatwa na vyuo vingine vya umma 22 hadi miaka hivi karibuni. Awali hali ilikuwaje?
Mwanzoni vyuo vikuu vilikuwa vimewatenga wanafunzi wa kujilipia na wale ambao wanalipiwa na serikali, na wakati ule ilikuwa kwamba kukiwa labda na mgomo, wale ambao wamejilipia wanaendelea kusoma. Lakini kwa sasa vyuo vikuu vingi vimewachanganya hawa wanafunzi na huo uamuzi wa kuwachanganya ulitokana na mambo mawili. Mwanzo ni kwamba kila mmoja anapata shahada ile moja. Kwa hivyo ikiwa mtawatenga wanafunzi itamaanisha kuna wengine labda wanapata elimu duni kuliko wengine.
Na sasa kundi hili la wanafunzi wanaojikakamua kwa jino na ukucha kuhakikisha kwamba wanapata masomo yao, wanasema wamechoka na suluhu wanalo. Wanapanga kuongeza chumvi kwenye kidonda kwa kwenda barabarani na vilevile kuandamana sawia na wahadhiri wao.
Sisi parallel tumeamua this is the matter between lectures and parallel. Not now, their strike is between lectures and government. But we also want to start ours, lectures and the module 2 students. As they ask for their right, we also want our right to be attended.
Tofauti ya Maloi na wenzake walio kwenye mpango wa regular ni hii. Wanaofadhiliwa na serikali hulipa karo ya kati ya shilingi 18,000 na 24,000. Wanaojifadhili nao wanalipa shilingi 55,000 hadi 75,000 kwa mwaka. Katika malazi, wanaofadhiliwa na serikali hulala vyuoni na kulipa shilingi 4,500 hadi 5,800. Wanaojifadhili nao hujishughulikia kule nje.
Kwa nini wamepoteza mwelekeo? Wangeshikamana wawe ni wanafunzi wote, maana kila mwanafunzi ana haki ya kufunzwa. Wangeshikamana wawe ni wanafunzi wote, wanataka kuandamana kuitisha mgomo wa wahadhiri usitishwe.
Lakini sisi we are very different from them. So sisi tunastahili kufunzwa kulingana na pesa yetu, kwa sababu tushalipa pesa. Tunapoongea saa hizi tumelipa pesa, tumeconfirm unit na ukiingia portal pesa yako zinaenda tu as per days goes.
Hadi hapo kesho ambapo jopo la wahadhiri litatoa msimamo wake. Msimamo wake Maloi na wenzake utasalia huo huo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.